Nani?
Unaendeleza uradi.
Anasema kuna ustazi anakuja kufundisha. Sasa hivi ametoka ustazi shekhe, baba shekhe, baba anakuja anakuja
Babu. Babu. Naambia.
Hapo sasa.
hapo nimesema kama
Allahu Akbar.
Sisi Kiswahili tunasema tumia vizuri. Shekhe, nilimwambia kama masiala shekhe. Leo ananiita ananiambia haya maneno. Eh? Eh?
Waalaikum salaam.
Sasa nilimwambia tu ugonjwa pako. Ndio yale nilikuwa naota. Eh? Yaani shekhe, popote shekhe. Haya maneno nimeona nimekaa sijala chakula. Lakini unakuja kuniambia.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Wazi kabisa.
Mimi nimekosea, nimeanza shekhe.
Bwana.
Maneno mazito bwana mzee.
Wapi tena? Anasemaje? Sasa
Kusaidia. Ni shekhe.
Mashallah. Asante.
Mimi mwenyewe nilijua kama
Umeona?
Dua zinatakiwa.
Tena imara.
Umefanya sana makosa. Kwa hiyo unapiga tu. Hivyo maji. Maji. Kama
Kuna kinywaji
alafu
chochote. Kwa moja siku hiyo
Na asante, sasa tushaanza.
Shuleni. Siku nyingine kwa sababu akamkia mtoto shuleni.
Sasa mimi nimaliza
Kula shekhe, kula shekhe.
Mm.
Baba yako shekhe.
Sana
Hapo hapo sasa
ndio utajua vya ufunguli. Una cha kusema chochote.
Shughuli yake kubwa
Basi ndio alichokitafuta. Ndio alichokitafuta ni hicho. Cha kufikiria nitafuta nini kanzu. Na ndio mama. Basi.
ila kitaalamu unaambiwa mwanze kula matunda. Sasa hivi kitaalamu.
Unaelewa? Uelewa hujui.
sheria
Unajua naambiwa karibu chakula tayari.
Eh,
Alafu hakuli fanya chochote. Nao shaka. Fanya mno. Wewe hapa. Wewe kama unaona hivi pia kufa atakula kama mtu. Mkashakewa. Wewe mwangalie sasa.
sijui atakuwa mpole.
hii siku
Hizo.
unajua mtaani kwetu kwa ni kumfukuza sisi
Mm.
tumeona vile watu walipoteza.
Wewe kila nadhani ndio
Sisi
Kwa hiyo atafukuzwa.
huyu kama mtume
Eh? Eh, naam. Naam.
Kumbe kupata sharafu baada ya kumwona
Naam.
zote hizo sunna za
Mm. Akasema
yaani unaongea neno uzito shefu.
mimi waambie lakini hapo kibaya zaidi.
vile vinywa vyako zile sofa za zako za namna mbalimbali tutakuja kumalizia hapa.
Mm.
Shughuli ya kusema tuko zetu tuonyeshe ujasiri kwa yetu, hakuna matokeo kwa tabia njema.
Eh? Mm. Alafu wewe ndio usema tuhutubia tu sisi.
Kweli
Unatuhutubia.
mti hapa ndio ananibomoa haya.
Nikwambia leo siku yako.
Muda wako shehe.
Oho.
Kesho kutwa.
Kwa zamu.
Ila wa kwanza huwa
Tena wewe utakuwa mpole sana sababu wewe utakuwa umepika karatasi. Kwa mimi tuko watatu.
kuna watu.
Itakuwa watu karibu 2000 kama wote.
Labda kwa kule unaweza kalipa. Inaonekana na ukoo mkubwa.
Hasa kwa kwanza ule mji tu akisikia kuna shughuli wewe. Hata tena funga.
Ukubali kwa.
Sababu kimoja na
Ukubali kwa. Unakubali kununua.
Huyu.
Na kuna kuja mama. Nimesumari tu kweli.
mwingine wali tunapiga misumari sana pale. Changanya miti yote.
Mimi sielewi kuropoka.
Nje utajilokopea pale pale.
Naambia shehe unanilipiza nini?
Nikwambie kwenye kuoa. Yaani ukiwa simama kwako wewe utakuwa mwingi anasimama kama mwizi tu katika
Anasema
Na aibu, watu wengi, macho wengi, kila mmoja anakuangalia wewe.
bariki bariki sana.
yaani kwenye kuwa hata kuomba tuchomoka tu.
Basi. Kuja kusoma dua.
Kuja kusoma watu mnapekewa.
Napikia watu
Mwizi ni dhulumu ya msikiti.
Eh.
Ukiangalia alikuwa anapiga ndio. Sinunua pikipiki hapo lakini nimekuja na harusi.
Sasa tena maskini kiuno mzima. Ala, niulize mimi. Sasa muulize.
Mke msujida.
Useme uchi. Kwa mkono kwa mkono hadi peponi. Sio moto ni peponi kwa sababu sio vya dhuluma.
Na uzuri. Hivi vya zuri.
Alimwomba sana Allah akamnyoshea.
Basi. Sio kuna na mke wangu kaka.
Sasa umeshajiachia. Sio watu mnaandika na majengo. Che, unaonaje unaenda kupeleka barua ya kutaka kuoa mzindo ya kujitambulisha au ya kuomba, inarudi imeorodheshwa, kaka anatakiwa alipe mahari 200,000, shangazi 300,000, mjomba 300,000, mama 200,000.
Hiyo sio mchezo hiyo.
Inakuwaje?
Si mahali na
Alafu unakuja kuuliza hii mama hali ya mwanamke, unaambia hiyo wajomba hiyo.
Ya mwanamke unaambia sio mwanamke, mwanamke anajijua mwenyewe.
nakimbia.
Eh?
Ndio mtu wa ni
Yaani eti kwamba mahari alafu inakuja total inawekwa milioni 1. Alafu naambiwa hii total milioni 1 ni mahari ya wazazi. Ila vilivyochambuliwa vile vimetajwa kaka, dada, mjomba, shangazi, mama mdogo, mama mkubwa, bibi.
Bado
imeandikwa kabisa mali ya wazazi.
Alafu na debe ya asali kwa kweli je hivyo hivyo.
Ajabu nani anaandika? Kwani hao wazazi?
Nilisema huyu akaniambia mimi mkorofi niache.
Unauliza.
Unaona? Sasa nikajiuliza. Nilimwambia shehe, hamna, kwa hivyo mnatulia. Sasa andika. Tunauliza mwolewaji anasema yeye anataka msahafu ndio mahari yake na msala.
Na tasbihi tunaongeza.
Tasbih labda muongeze yeye kataja vizuri ndio mahari yake. Nikamuuliza mwolewaji, kwa hiyo nataka kuniambia ukija wewe ukipokea mahari yako Na alafu mahali ya wazazi ikakosekana, ndoa hakuna. Hiyo mahali ya ndugu, maana sio ya wazazi, ya ndugu, maana wametaja. Yaani kuogopa sana, afadhali wangejificha cha wazazi, wangejificha.
Sio
Wamekana kama wewe uko kwenye familia umeandika na hela yako.
na mimi kaka tayari nimeandika mahali ya kaka hiyo.
Kaka. Kwa hiyo naoa mimi na kaka yako.
Sisi nimedhalilika. Kaka na mahali mnaolewa.
Kabisa.
Afu dini hamna pale. Kaka na mahali yake.
Kwa hiyo mimi nikasema kwa hivyo siku mnaenda kutoa mahali, unaenda mfera. Umwambie mimi na hela hii. Kama mtajua mtajua. Mtaipokea mtaipokea. Mkikataa kwanza unawaacha wanaongea, washenga kama hawa wapambe. Wakishindwana unaambia basi subiri, naomba ile karatasi iliyokuja ile. Unaiweka pale, unatoa bungu tu la hela, unaliweka hapo mezani.
Niambie.
Unaanza kuita fulani, njoo.
Unachukua mali yako.
Njoo chukua mahali yako. Andaa na kadi yako ya nani?
Ya harusi.
Ya harusi, nani nini ile ya BAKWATA, cheti cha harusi yako.
Cheti.
Mama njoo, cheti.
Huko mara pili.
Baba mdogo njoo, cheti. Uko serious? Na mtafanya tu kweli mimi.
Mama anakuwa kwa baba
Wataachishwa pale. Yaani ni bora wewe wa pole. Mimi nimwambia mwanamke, bora moyo wa pole. Hamwezi kuandika hivi.
Kweli.
Nakisha mahakama tu.
Sasa kaka na mahali yake.
Naita wote.
Umetukana ni mama anaolewa mara mbili.
Eti. Wanaandika sio huyo dada kama pesa.
Au ndio sikio unasema unapeleka barua. Unapeleka hospitali kuna sehemu unapeleka barua tumetoka kule.
Ndio hiyo.
Hiyo barua ipo. Hata ukisoma.
Mimi nikwambia bwana mimi kuna sehemu na mali.
Batabu mzee. Nafu mama anakuja kuulizwa, mwanamke
Ndio hiyo tuliachana kule.
anakuja kuolewa, anasema yeye mali yake ni msaafu msaafu. Kwa hiyo hajui ya wazazi. Kamaliza. Kwa hiyo natakiwa viende hivyo. Kwa hiyo ukifika pale tunaanza kutoa mahali ya nani? Ya muolewaji. Akishapokea tu harusi.
Unaelewa?
Sasa hawa wengine jirani zake. Shehe, walikuwa nani shehe?
Au shekhe. Sasa ni kwenda mtengewa chakula kikubwa.
Hebu niwasaidie, ndio nilikuwa nataka.
Tulitengewa chai na sponsor.
Lakini ndio tukasema hapa wanalipizia wana mazuri.
Mimi mnanifuta hiyo.
Tulitengewa chai na sponsor.
Siku zenye za nini? Siku zile za barabarani au za Kipemba zile.
Za barabarani.
Unaona siku za Kipemba zinatoa
No.
maziwa, mayai.
Hata kama unajua wamekosea sana.
Sasa
Sio kumtaja mtu na mahali yake.
umesikia kibole umesikia.
Hello bibi. Na wenyewe wanasema ndio mila yao. Wameshazoea mila, sio kumbe sio sasa dini, mila. Umezoea hivyo. Kwa hiyo wote waliolewa pale, ina maana wote walishaolewa.
Bwana wewe katika kwako shona mila kama hizo.
Mimi nikawauliza. Mimi ninajua kwanza, mimi ninavyofahamu ufichacho wangu wa elimu, mnapeleka barua, inarudi majibu, karibuni, mmekubali, njooni, mtakuja siku mkienda, ndio mwanamke wazazi watampale, mwanamke atatamka mahali mwanamke.
Huo kwa hela
Ina maana wale wazazi wanajifichia kwa nani? Mwanamke akishajipokea zile kama ni milioni 2, basi ndio atajua wazazi wangu hichi, mimi hichi, au mimi nitanunuliwa tu vitu vyangu.
Sio naomba majani.
Nini? Majani. Shehe uko vizuri.
Na kingine hata mimi katika kutembea kwangu najua kwamba ukishatajwa mahali ile pale wazee
Sudi. Naomba majani.
wanataja sijui mkaja bibi mkaja babu na nini, alafu wanaichanganya pale pale bana, jumla yote mahali ya mahali kiasi kadhaa, mkaja bibi kiasi kadhaa, jumla ya hela
Aha, mahali ya mtoto na mkaja ya bibi inaandikwa. Sasa mle imeandikwa mahali ya wazazi. Mahali ya wazazi. Na kuandika ikaja ya familia, sio wazazi peke yake. Ina maana mpaka mtu kaka kawa mzazi. Na kaka kaolewa. Dada kaolewa. Mjomba hamna mtu.
Mjomba.
Lakini mshenga inabidi ukarekebisha. Bwana, mimi bwana imamu.
Mshenga la kazi.
Makazi siku hiyo kesho.
Mimi kuacha mimi ushenga wangu, lakini mimi imamu. Na mimi naelimisha jamii. Kwa hiyo hapo kidogo tuiteleze.
Unaambia. So, akia aende katika. Alafu mimi nasikilizia.
Gogo zito yani.
Lakini kisheria nataka tufanye hivi na hivi na hivi.
Yaani shehe.
Sawa.
Yaani shehe wana hatari kwangu. Sasa nataka milioni 1 ya wazazi. Mimi ndio mfukoni. Ila hawapewi.
Sawa.
Kama kupewa na nikiwapa siku ya nani ya ndoa, kuna ile nani ya ndoa, cheti cha ndoa zote zinaandikwa jamani mahali. Kwa hiyo naomba mimi niandike na nimetoa na kwa wazazi.
Sasa.
Eti sasa wewe ndio utatoa sasa.
Nimetoa na wazazi.
Nimeoa huyu nimemtolea. Isije kaandikwa msaafu na nani. Na kati nimetoa na milioni 1 iko wapi? Sasa kwa hiyo mmefanya hujuma.
Au wakati wa kuozesha pale hizi zile ndoa saba. Ndoa ya kaka, shekhe piga hotuba yake, ndoa ya nani ya mama,
Naam, yani majina yote yatafanyika.
piga hotuba yake. Na kuelimisha. Unajua ni dhima hiyo.
Hii ni kweli.
Kweli kabisa.
Ni dhima kweli, sio tani.
Baba naye kaandika kabisa mama anaolewa, vipi na
Mama baba mdogo, baba mzazi alishafariki. Ni baba mdogo.
Kaandika hivi mama anaolewa jamani.
Mama leo mahali. Mahali sio mkate. Mkate umeandikwa kitu tofauti tena.
mama anaolewa mkwe vipi na
Salamu alaykum. Yaani unajua kikawaida ni kila mtu aliyoshika dini anaelewa dini, ukimwambia anashangaa. Okay, eti baada ya barua ije ya kukaribisha watu muende sasa. Inakuja imeshapangwa mahali ya wazazi. Alafu mtoto ajulikane. Hayupo.
watu watafute lugha nzuri ya kuandika.
Walikuwa sasa.
Ndio sio katika tu. Wanaogopa kutaja babu, kutaja bibi.
Ziliandikwa hizo. Na mahali humo.
Mali zao zipo.
Na mikaje. Eti mikaje.
Nikaja hivyo mali zao zipo.
Na mahali zimo.
Mwisho ndio tota.
Hiyo anasema Sheikh Omar kwamba watu wanaozesha watoto wao hiyo wapate hela.
Kabisa. Mzee kapasuka.
Sasa mpaka 7:30 hajaswali. Hajaswali. Leo dakika 26 na dakika 29.
Leo kazidisha.
Mfano pale nimechelewa ujue ni kwa makusudi hata. Kama ndio kwa nini.
Hotuba ilikuwa na nini? Sasa kasema Sheikh Sudi leo yupo. Leo kakanyaga.
Walitembea tuone nimeyakutana nayo.
Lakini sasa Mungu
Marhaba, ujambo?
Marhaba.
Njoo tule. Karibu. Chakula. Unakataa. Eti unakataa eh?
Acha. Kama wazazi wetu.
jua Mungu
Sasa jambo la
ujue uzuri vipi? Kuingiza mwerevu wewe kwenye ujinga. Kuingiza wewe mwerevu kwenye ujinga. Ili kuelimisha. Siku nyingine wakitokea wakiandika hiyo kama sio hivyo. Unajua?
Ah, okay. Nimeingia ni familia.
Lakini hapa tukienda
Kwa hiyo hili, unajua hili mimi nawafundisha kwa akili. Unajua nawafundishaje? Hili nawafundisha kwa akili. Hili na unajua nawafundishaje? Kwa sababu nimemwambia shekhe hapa. Piga garagaza. Sisi ile walioorozesha tuitoe. Tutaitoa tu ile tu basi sasa. Tunataka sisi sasa. Nimeshamwambia kabisa. Tunayoitaka sisi. Hata kama lakini atapobisha pale kuna mawili. Ndoa imevunjika, yaani uchumba tena, yaani harusi hiyo imekufia hapo. Kwa sababu nitachokifanya mimi sitaongea, huyo si atakuwepo. Hata kama utakuwa shahidi.
Kabisa.
Mimi nitatoa mimi hela yote walioiandika pale nitakuja nao mfukoni, lakini si wapi. Ila pale wataposema nikifika wakiniambia nianze kuitoa ile ya wazazi kwanza, sitoi, nasema natoa, nataka nitoe kwanza ya mke.
Ngoja nikupe kisa kimoja. Kuna wanafunzi wawili msoma kwa shekhe mmoja. Pata elimu zao pale. Mmoja akajiona yeye kashajua
Kwa kigogo.
kaanza. Tena iko na kufundisha. Mmoja akasubiri kwa shekhe wake mpaka shekhe alipompa ijaza. Huyo shekhe kampa ijaza na ndio amenena na kumwambia. Sasa katika pita pita zao kuna huyu mmoja ambaye
Mtimike unywe juisi.
Kunywa.
Na huyu ambaye hajatoka kwa ijaza
Huku wenyewe hamna pombe, tuna juisi.
alienda kwenye kijiji kimoja, akakuta watu wanaswali na panya.
Mm. Mapana.
Panya.
Mhm.
Ah, si ataka kufanya nguvu na hii nafanya haramu ili watu wakakamata wakapiga kaua.
Mhm.
Kabisa yule jamaa yule anatoka kwa shehe kana ijaza naye alipita kijiji. Kupita pale akakuta watu wanaswali na panya. Kwanza naye akajifanya naye kama watu wa pale.
Mhm.
Chukua panya yake naye akapembeni na swali.
Mhm.
Sasa siku zinavyozidi kwenda jamani, lakini tunachofanya kikweli sahihi. Huku lakini ana swali na panya yake.
Mhm.
Na mtu nani kwenye kitabu tukaangalia kweli tunafanya sahihi. Kwa kidogo kidogo anaelimisha. Mwisho wale wamepekua vitabu wakuta panya haramu.
Haram sasa.
Kweli watu tunakosea. Ndio kama mwanzo wale wakaacha wakaelimika. Lakini sasa inawezekana wewe Mungu akutia hapo ili ukaelimishe.
Na mimi ndio nikasema wakiendelea.
Lakini ukifanya nguvu wale sasa inawezekana iko ndio ikafa na wao itakuwa hajaelimika.
Sasa na mimi sifanyi nguvu. Unajua nguvu nitafanya nimeshakwambia nitafanya watakapokula. Wakihitaji mahali, wakizingangania mahali ili kuonyesha kwamba sio sahihi, nafanya kwa vitendo. So wenyewe wameandika, wanategemea tutazipeleka zote hizo.
Sawa sawa.
Sasa kama watahitaji hivyo wenyewe wanavyotaka, mimi nitachukua ile karatasi walioandika wao.
Sawa.
Sio nimeenda na nie, nimeenda na nani, nitawaambia basi mashehe nyamazeni. Mimi kama nitakuwa kimya. Ila nitakwambia basi mashehe nyamazeni, tuwape haki zao. Nitachukua ile karatasi, nitawachukua karatasi yao. Nitaanza kuita majina kama walivyoorodhesha.
Mmoja mmoja.
Tuone kama watazipokea. Wasipozipokea ndio nawaambia basi hata kwenye dini hapa mmeenda tofauti. Kwa hiyo siku nyingine watajifundisha, ndio wamesema elimu tayari itakuwa.
Sasa hapo ni vile ndio. Ndio hata mjinga kimwelimisha mbele ya kabla na watu mtagombana.
Kabisa.
Lakini ukimwelimisha pembeni hivi
Mtu jahili
Anazidi kunipiga ananipunguza makali chayo.
anafurahi. Nini? Hiyo nini?
Ananipiga piga.
inawezekana na kule nao inawezekana kuna watu majeuri na vile vile. Inawezekana unajua vijana wa kiume wakishaingizwa kwenye jambo hilo wanaifanya wao.
Anga.
Angalia dada leo zikali si watu kwa sababu wanapampiwa na vile vile. Zikali ni baadaye wakatokea bomu.
Sasa ugomvi wa nini? Mnapokea hivi mlivyoandika? Hatupokei. Niite majina ni wapi? Hatupokei basi. Kazi imeisha. Shehe.
Vitu vingi yeka kashikilia kwenye majina, kila mmoja jina lake njoo mwana.
Lakini kaka fulani njoo shika 200,000. Ba mdogo shika 250,000. Mama 200,000, shangazi 200,000 ambaye hayupo mahali yake. Simeandika ni mahali ya fulani.
Lakini sasa kwa sababu wewe sisi utakuwa una mamlaka ya kuongea.
Na hapo si mchezo umekaribia kuisha. Ukiona naongea ujue mambo yamesha.
Kwa sababu mwisho wa siku mwenye kuongea hapo atakuwa Sheikh Said.
Au sio? Sahibul amri.
Ila misimamo yangu anaijua. Kwa hiyo atabidi afanye hivyo. Dakika za mwisho lazima nimwambie sasa shekhe wakubalie.
Kwa sababu wakati mwingine wewe
Ila nikisema wakubalie basi tunafanya hivyo. Ujue tumeshinda.
wakati mwingine waweza leo kukule huku watu wanakuja kuyapanga.
Watu wengine
Wewe tumekuacha kwenye jamvi hapa, si ndio? Na vitu itale pembeni kwa sisi viongozi.
lazima waniulize. Lazima watu wataniuliza.
Faraga.
Tuitane pembeni.
Lazima wataniuliza.
Wale litakalo kubaliwa kule maana yake ndio hadi leo umekubali.
Hapana.
Sasa ndio
Ndio yale na akija na yeye hapo niambia watu kubaliana tu wape tu milioni 1, naambia hata tutoe wewe.
Vitu vingi yeye.
Naam.
Ala.
Naam. Wa alaikum salam.
La hawla wala quwwata.
Sipo vipi? Mhm. Ah, umekalia kichwani umefanya vizuri. Nani? Ah, nipo. Mhm. Sipo nyumbani. Sijui. Na mtafute tu mpigie simu. Mimi sina namba yake. Sijui mimi sipo. Mimi sipo, niko Tegeta.
Ameshajua. Sina sasa. Hayupo, aliondoka kabla yangu. Mimi naondoka nyuma.
Tunaleta vijana
Leo kwa kuelekea
tunaonekana uvivu uvivu. Vijana huyo. Bali vivu kwa.
Kubwa kubwa. Vingine vyote hakuna aliwataka.
Safi kabisa.
Shaka tumekwisha. Shida shangaa ikaanza kulazimisha mimi hapana. Wakati sasa anapita.
sisi nadhani kushana. Kwa mvua kabisa. Kwa sisi mtubeba nani? Ndio. Unajua siku zote jambo ni mwanzo na mwisho. Jambo lote ni mstari kwanza na mwisho.
Kama ni hawa.
Kwa hiyo mkataba mwanzoni ni mkataba huo wasiwasi na ule
Utaelewa. Basi una wasiwasi na jina. Maana yake mimi nimeshamuelewa. Rudia kuelewe. Lakini naweza nikamwelewesha nikawa nimeongeza au nimepunguza. Ndio kinywa kilivyo. Kinywa chake kinapo
Yaani anamaanisha ndio utaenda kujua mbivu na mbichi, kutamu kuchungu,
hata sisi
Inshallah.
kweusi kweupe, kwekundu
Inshallah.
leo hii ndio ikawa ni mara ya mwanzo utajua vitu vyote vyote
na Allah.
kwa usiku.
Inshallah.
Naam, ndio maana ndio kila kitu mbivu mbichi.
Inaitwa Lailatu Zafaf.
Hata sisi kwa wachezaji tunaje tunacheza mpira, siku ya kwanza kupewa kwenye timu mpya watakuwa na kiungo kwanza
Basi
Sawa.
mechi sasa
Usije ukatuaibisha.
mechi zinavyoendelea huko, hata wao ukifanya uvivu.
mmoja mchezaji mmoja Nyonzi anacheza vizuri mwisho wa ligi mwanzo wa ligi. Najua mwisho wa ligi maana kuna mkataba mwingine.
Kwa
Nyanzi moja katikati anapuyanga puyanga, mswaliji anapiga mpira kweli kweli.
Watu wanaachwa na watu wanasema
Shajipanga. Sheikh Majra.
kama natoka ili nitafute maisha yako ya timu. Tunatoka tena hiyo kutafuta maisha yako ya timu.
Tena
Uzuri wewe mwenyewe ipo pale juisi ya teke. Sasa
ongea na kila sultani.
Kabusi pale Kabusi alete ile juisi yake ya mahudamu
Kwa vile kuna mtafuta kasusu.
ya kasusu. Ya kasusu ile balaa shida. Ile inavunja vunja mwili. Lakini ikianza tena kupigwa sio mchezo. Shukrani.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah ala.